Jina naitwa Godson Mwanati Kitule, natoka kijiji cha Ilutila, kata ya Idete, wilaya ya Kilolo. Mimi ni mnufaika wa mradi wa lishe endelevu. Nilipewa vifaranga 1200. Mimi ni mkulima wa mfano, na mpaka sasa kuna wakulima wanne ambao tayari nimeshawapa vifaranga, na mpaka sasa tayari ninaendelea kutoa elimu kwa jamii. Kuna watu 110 ambao wameshaitikia kufuga samaki, na mpaka sasa kuna mabwawa 7 ambayo wanahitaji samaki. Sisi tunafuga samaki kwa ajili ya chakula ili familia zetu ziweze kupata lishe. Ninashukuru sana watu wa lishe kwa kuniletea huu mradi, kwa sababu huu mradi ni mradi muhimu sana ambao unatuletea chakula, unatuletea samaki ambao ni chakula. Kwa hiyo ninashukuru kwa sababu samaki ni lishe ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya jamii.
Mimi naitwa Semeni Makumba, ninaishi kijiji cha Idete, kata ya Idete, wilaya ya Kilolo, mkoa wa Iringa. Ninanufaika na mradi wa samaki kupitia lishe endelevu, na nimeupata mradi huu kupitia kwa mkulima wa mfano Godson. Ninashukuru sana kwa huu mradi, tunapata chakula ili kuimarisha lishe katika familia yangu.
Majina yangu naitwa Stanislaus Atanas Mienda, ni mzaliwa wa kijiji cha Idete, kata ya Idete. Najishughulisha na shughuli za kilimo, lakini pia najishughulisha na ufugaji wa samaki kwa sasa kupitia mradi wa lishe endelevu. Mradi huu umenifikia tangu tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022, na kwa namna ambavyo unaendelea, mradi unaendelea vizuri kwa sababu matunda nayaona, na si kwamba nayaona kivipi, matunda nayaona kwa sababu huu mradi tangu nilivyoletewa, nililetewa samaki wadogo sana, lakini kwa sasa samaki wanaonekana ni wakubwa na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo ninategemea hawa samaki baada ya kuwa wamezaliana watanipa manufaa makubwa. Chakula, kwa sababu hawa samaki tunapoletewa wanatuletea kwa lengo la kuboresha afya za watoto wetu pamoja na wamama wajawazito, hata sisi pia na pamoja na mimi mwenyewe lazima nile, na afya inaimarika kupitia kula. Kwa hiyo ndio jambo la msingi zaidi.